Kwa majina naitwa Anthony Mwamlima, assistant coach Mbeya City. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya, tumewasili jana alfajiri nafikiri. Hali ya wachezaji iko vizuri, tunamshukuru Mungu, tumeamka salama. Nafikiri kuelekea kwenye mchezo wetu kesho dhidi ya Mbeya Kwanza, tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. FA ni mashindano ambayo yanatafuta mwakilishi wa kucheza mashindano ya kimataifa, na sisi kama Mbeya City lengo letu ni kucheza mashindano makubwa kama hayo. Kwa hiyo kwetu sisi ni mechi ambayo tumeichukulia kwa uzani wa hali ya juu na tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo, lakini tunaingia kwa tahadhari. Mbeya Kwanza iko championship, lakini ni timu ambayo imecheza Premier. Nafikiri mwaka jana wameteremka. Kwa hiyo timu yao haijabadilika sana. Tunaamini tunaenda kushindana na mwanaume. Lakini ukiangalia historia ya timu hizi mbili, kila zinapokutana unakuwa ni mchezo wa ushindani, mchezo wenye maarifa, mbinu, lakini wenye kutafuta nani ana uwezo. Kwa hiyo nafikiri sisi tumejiandaa, tumeangalia yote, wachezaji wetu kisaikolojia wako vizuri. Jambo la kumuomba Mungu ni namna gani wachezaji wataamka kesho na kufanya yale ambayo yanatakiwa kuyafanya.
Yeah, mwalimu, ukitazama Mbeya City hivi karibuni haikuwa sawa na vile ambavyo ilianza. Kuna upepo na kadhalika na kadhalika. Kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mbeya Kwanza, kwanza ni wachezaji gani mtakwenda kuwakosa katika mchezo huo? La kwanza, lakini pia la pili, kushake kwa hapa karibuni kupoteza michezo miwili mitatu mfululizo ni kwa namna gani kumeweza kuwatikisa benchi la ufundi, lakini pia kikosi kwa ujumla, huku ukizingatia mnaenda kucheza katika mchezo mwingine ambao huu ni wa knockout, mshindi hamna kusema tunarudiana na siku nyingine.
Sisi kama technical bench tumejiandaa na tunalijua hilo. Lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, lakini nafikiri umeongea kwamba kuna wakati mwingine upepo unakuwa hivyo, lakini sisi kama technical tunapokuwa kwenye uwanja wa mazoezi tunaiandaa timu kwenda kushindana, lakini pia sio kushindana tu, kwenda kupata matokeo. Inapokuja dakika 90 mmepoteza, mmeshindwa au mmeshinda ni jambo lingine, lakini kama technical tumewaandaa wachezaji wetu kama nilivyosema awali, tunaelewa umuhimu wa mashindano haya ya FA na sisi tunataka kuwakilisha nchi kwa maana ya kushinda kila mchezo uliopo mbele yetu. Lakini ukizungumza wachezaji tuliosafiri nao, wachezaji wote tuliokuja nao, inshallah wako salama, naamini wakiamka salama. Sisi kama technical tutaamua nani na nani watuwakilishe kwenye mchezo wa kesho. Tunashukuru Mungu, wachezaji wetu tuliosafiri nao wote wako safi. Kusha kitu kizuri, historia inasema tulipandia uwanja huu. Kwa hiyo tumekuja kama nyumbani. Lakini pia Mbeya Kwanza ni timu ya nyumbani. Tumekutana nyumbani. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri. La muhimu ni kuwaasa washabiki, wapenzi wa mpira mkoa wa Ruvuma wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mchezo mzuri. Nafikiri utakuwa mchezo mzuri. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa serikali kwa maana ya FA mkoa kwa ajili ya kuwapokea ndugu zetu, lakini wametupokea na sisi vizuri, tumefika hapa salama. Nafikiri itakuwa ni chagizo kwa washabiki, lakini kuja kuona mchezo mzuri, na nafikiri wajitokeze tu kwa wingi kuja kushuhudia mchezo ulio bora.
Kwa jina naitwa Paul Nonga, kapteni wa Mbeya City. Kiujumla tu ni kwamba sisi kama wachezaji tuko sawasawa, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza. Tunachokiamini na tunachokifahamu mpaka sasa, mchezo ni mgumu, na ugumu wa mchezo unakuja kwa sababu Mbeya Kwanza sawa wako daraja la kwanza, lakini nusu ya wachezaji wao wote ni experience ambao tayari washacheza mechi nyingi na ligi kuu pia vile vile washacheza.
Lakini mpaka leo hii mwalimu sisi kishamaliza kazi yake, kisha play part yake, kishamaliza kutupa game plan, kishamaliza kutafsiri game plan yetu ya mchezo wa kesho kutoka katika nadharia kwenda katika vitendo. Kilichobaki ni sisi tu wachezaji kwenda kutimiza zile asilimia kadhaa uwanjani. Kwa hiyo kama unavyojua mchezo wa kesho ni knockout. Sisi tumejipanga katika hilo. Kwa hiyo tunachokiamini, hatuna option katika mchezo wa kesho. Sisi hatuna option. Priority yetu sisi ni ushindi. Kwa hiyo ni either wao wapoteze ama sisi tushinde.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wafungaji, unaitazamaje race ya ufungaji kwenye mashindano haya ya Azam Sports?
Kwanza tuko na lengo sisi kama Mbeya City, tulikuwa na mkakati katika ligi lakini pia katika FA, na mkakati wetu mkubwa katika FA ni kuweza kucheza finali at this time. Umeona, kwa hiyo kuzungumzia ufungaji, sisi katika timu yetu wachezaji wote walioko pale waliosajiliwa wana uwezo wa kucheza kutokana na mahitaji ya timu. Kwa hiyo ni swala la mwalimu kesho kuamua namna gani au ni watu baadhi gani wanaweza wakatuwakilisha katika mchezo wa kesho, na kila mtu yuko tayari kwa mchezo wa kesho.